Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Naomba nizungumze na waimbaji kidogo, watu ambao Mungu amewazawadia vipawa vya uimbaji, karama za kuimba, na Mungu awabariki. Naomba mnisikilize kidogo. Imekuwa ni tabia au kimekuwa ni kitu ambacho kimekuwa ndiyo sehemu ya maisha ya kwamba mtu anamwambia mtu mwimbaji anaitwa mtumishi, njoo ufanye huduma mahali fulani, mkoa fulani, anakuuliza mmeandaa shilingi ngapi, mna bajeti ya shilingi ngapi? Mmeandaa shilingi ngapi? Alafu mkitaja bwana tuna shilingi kadhaa, tuna 500,000, anakwambia hapana, mimi sio wa kulipwa 500,000. Mimi sio wa kulipwa 500,000. Hiyo 500,000 mwiteni mtu mwingine, mimi siwezi kuja kwa kiasi hicho. Labda fanyeni kama mna milioni 3 mimi naweza nikaja, lakini nje ya hapo hapana, mimi siji. Anakata na simu. Lakini nipende kusema kwamba ni kitu ambacho ni machukizo, kinamchukiza Mungu. Mungu hapendezwi na kitu hicho. Uimbaji ni huduma nzuri, ni kipawa kutoka kwa Mungu, lakini kukumbushe kwamba hata Lucifer alikuwa mwimbaji mbinguni. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anaimba, alikuwa anasifika kwa kumsifu Mungu. Lakini kwa sababu ya kiburi, kiburi ndicho kitu ambacho kilimfanya kushushwa hata leo hayuko mbinguni. Kwa hiyo angalia usije kuwa mmoja wao watu ambao watakaokataliwa na Mungu au waliokataliwa na Mungu. Kuna mtu anaweza akawa bado yuko duniani lakini ashakataliwa na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuimba, niko unaimba una lakini sio uimbaji wa kumtukuza Mungu, ni burudani. Karama ya Mungu sio ya kufanyia biashara. Nadhani watu wengi wanaweza mkajiuliza sana, ukahoji, mtumishi wewe bwana, wewe hujui mimi ninalishaje familia, mimi wewe. Mungu hawezi akakupa huduma, hawezi akakuita kumtumikia Mungu alafu asijue ya kwamba utakulaje. Anasema kwamba msihangaike mle nini, mvae nini, mnywe nini, angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu huwalisha. Angalieni majani ya kondeni jinsi yameavyo, maua ya kondeni yanapendeza. Hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa mavazi mazuri kama mojawapo ya hayo. Je, Mungu si zaidi yenu ninyi? Maana wengi wanakimbia kujifichia haka. Yaani kuna watu tunakimbia kujificha kwamba Bwana, mimi nina familia yangu. Nina familia, nina mambo haya na haya, nahitaji nivae, nahitaji niendeshe huduma. Hasa nitaendeshaje huduma ikiwa kama sina fedha? Nitaendeshaje huduma ikiwa sina? Lakini mtumishi wa Mungu, sikiliza. Mungu hajakupa huduma ya kufanyia biashara. Kazi yoyote ambayo inamhusisha Roho Mtakatifu, yani pahali popote ambapo ili hiyo kazi ifanyike anahitajika kuwepo Roho Mtakatifu, basi hapo hapa.